Bwana asifiwe. Tumeomba, tunajifunza leo kumtegemea Mungu. Leo nataka kufundisha kumtegemea Mungu. Sio somo la jipya, lakini nataka tuendelee kujifunza. Kumtegemea Mungu ni neno rahisi kulisema, lakini lina maana kubwa katika maisha ya yeye anayemtegemea Mungu. Kama nikienda sokoni pale nikasema wangapi wanamtegemea Mungu, nategemea watu wote watanyosha mkono. Na hata swali hilo nikiuliza hapa sasa hii, wangapi wanamtegemea Mungu, wote tutanyosha mikono. Kwa hiyo hakuna ambaye amtegemei Mungu. Hata mpagani huwa anasema namtegemea Mungu au wanamtaja Mungu, Mwenyezi Mungu ndio huyo huyo. Katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa kwanza. Zaburi 46 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Bwana asifiwe. Mtunga Zaburi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ni kimbilio na nguvu. Sasa tunapotegemea ni mahali ambapo tunakimbilia. Tunapotegemea ni mahali ambapo tunapata nguvu. Tunapotegemea ni mahali ambapo tunawezeshwa kufanya yale ambayo hatuwezi kufanya kwa nguvu zetu, kwa akili yetu, kwa uwezo tulio nao. Kuna mahali ambapo hahitaji elimu yako ili ufanikiwe. Hahitaji pesa ulionayo ufanikiwe, wala kazi ulionayo, wala mafanikio ulionayo. Anahitajika aliyekuumba ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima umkimbilie yeye, kwa sababu ndipo utapata nguvu ya kukuwezesha kuvuka mahali ambapo usipoweza kuvuka. Sasa kumtegemea Mungu ni zaidi ya kusema, ni zaidi ya kuwa lugha ya kawaida, ni maisha yako ya ndani ya kumwegemea Mungu. Huku nje tutaona tu matokeo ya imani yako na kumwamini na kumtegemea Mungu. Sasa anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada tukaonekana tele wakati wa mateso au wakati wa mahitaji. Haleluya. Yeye ni kimbilio letu, yeye ni nguvu yetu katika maisha yetu. Zaburi 20 mstari wa 7. Utajiona tunapoendelea kujifundisha kama unamtegemea Mungu au unategemea kazi, mume, biashara na vyote ulivyo navyo, utajijua.
Biblia inasema hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Haleluya. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Hapa kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa vita, alikuwa anaona jinsi ambao wale anapambana nao wanavyotaja magari yao na farasi zao. Lakini kuna wakati ambapo Daudi alikuwa anafukuzwa sana na mfalme Sauli ili apate kumuua. Na wakati anaendelea kumfuatilia, aliona jinsi ambavyo Sauli alikuwa na silaha, alikuwa na farasi, alikuwa na jeshi kubwa. Na wote walikuwa wanamfukuza mtu mmoja tu asiye na jeshi, asiye na mafarasi, asiye na kitu chochote. Kwa hiyo anasema hawa wenzetu sisi wanataja magari, wanataja farasi, lakini sisi, mimi nitalitaja jina la Bwana. Manake atamtumainia Mungu wake. Haleluya. Alienda mbali Daudi, aliona kwamba magari hayawezi kumwokoa, farasi haziwezi kumwokoa. Aliona jinsi ambavyo Mungu anamwepusha na mauti, sio kwa sababu anao farasi, kwa sababu alikuwa hana, Sio kwa sababu ana magari, sio kwa sababu ya kitu chochote. Aliona Mungu pekee ndiye anayemtunza, anayemlinda, anayemponya, anayemwokoa. Yeye pekee yake amekuwa tegemeo lake katika maisha yake. Ameziona nguvu za Mungu zikimwatamia katika maisha yake. Haleluya. Ndio maana anasema hawa wanataja magari. Bwana asifiwe. Ukisoma mstari wa 8 anasema wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Haleluya. Huyu ni mtu aliyemtegemea Mungu sana katika maisha yake. Kitabu kile cha Mika, sio andiko nilikuwa nalo, lakini natamani tusome kitabu cha Mika sura ya 4. Anasema kwa maana, mstari wa 5, Mika 4:5, kwa maana mataifa yote watakwenda kila moja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Haleluya. Wangapi wana Biblia? Amen. Bwana asifiwe. Wangapi hawana Biblia? Mimi katika kazi ambazo nazifanya ni pamoja na kutafsiri, kuchapisha na kuhakikisha kwamba Biblia mtu anapata. Tafuta Biblia. Amen. Akija mtu hapa akasema wangapi wana Biblia, wakaonekana hamna Biblia, mimi nitaaibika sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa anasema kwa maana mataifa watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu. Angalia yule Mungu wa mataifa. Herufi ngapi? Herufi gani? Ndogo. Angalia sana, anasema na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Unaona Mungu wetu ni herufi kubwa, kuonyesha kwamba sisi Mungu wetu ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayetunza, ni Mungu anayelinda, ni Mungu ambaye tunapaswa kumtegemea, kumkimbilia, ili kwake yeye tupate nguvu, tupate ushindi maishani mwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana ya kutegemea, maana yake ni kutumaini, ni kuamini, ni kuegemea. Haleluya. Maana yake unajiona kwamba pasipo huyu siwezi, pasipo hiki siwezi kufanikiwa, siwezi kufanya. Kwa hiyo tumaini lako na imani yako ipo hapo, ndio kumtegemea Mungu. Amen. Wangapi wanamtegemea Mungu? Bwana asifiwe. Afadhali wewe ukunyosha, umesema kweli. Yule ambaye hajanyosha amesema kweli. Lakini wewe uliyenyosha, amini kwamba kumtegemea Mungu maana yake ni hiyo. Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6. Samueli wa kwanza 14 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona neno hili la imani. Anasema basi ona kama yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi. Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni wengi au kwamba ni wachache. Hakuna ambacho Mungu kinaweza kikamzuia asikuokoe. Bwana asifiwe. Hata kama umezingirwa na hatari mbalimbali, hakuna ambacho Mungu kinaweza kumzuia asikuokoe. Hakuna ambacho Mungu anaweza kazuia asikuponye. Hakuna ambacho Mungu anaweza kazuia kikamzuia asitende jambo katika maisha yako. Haleluya. Naposema kuzuia, maana yake kinaleta pingamizi. Haleluya. Kwa mfano, ninakuja nyumbani kwako kutaka kukuokoa. Nyumbani kwako kuna shida, labda moto umevuka, sasa nashindwa kupita. Nasema, unaona, niokoe, niokoe. Unaweza kuniambia, mimi nakwambia nashindwa kukupita hizi grili. Grili imekuwa kizuizi, si ndio? Nashindwa kuingia ndani kukuokoa kwa sababu kuna grili.
Bwana asifiwe. Nashindwa kukusaidia inawezekana kwa sababu sina fedha. Nashindwa kukusaidia kwa sababu ya kitu fulani, lakini Mungu hana kitu cha namna hiyo cha kukufanya wewe yeye ashinde kukufikia au mkono wake usikufikie kukuokoa, usikufikie kukuponya, usikufikie kukutendea alilokusudia kukutendea. Wala mwanadamu hakuna anayeweza kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia juu yako. Yote yanawezekana tu tunapoendelea kumwamini Mungu. Yonathani alimtegemea Mungu, akasema Mungu haokoi kwa sababu tuko wengi sisi. La hasha. Lakini Mungu mkono wake ni mrefu kuponya, kuokoa na kutenda kile alichokusudia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunajifunza kumtegemea Mungu. Muone Mungu kama Mungu asiyeshindwa neno liwalo lolote. Ona Mungu kama Mungu aliyeenea katika maisha yako. Usimhitaji Mungu kwa sababu una shida. Fanye Mungu sehemu ya maisha yako ambaye umeweka kwako yeye kuwa tumaini lake. Bwana asifiwe sana. Zaburi 33 mstari wa 16 mpaka 22. Mungu akawe tumaini lako, nguvu yako na msaada wako. Zaburi 33:16 mpaka 22.
Hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi, kama vile tulivyokungoja wewe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni maneno makubwa. Ingekuwa una hiyo Biblia ya kwako jaazima, ningekwambia ichoree maandiko hayo. Amen. Kwa sababu ni maneno muhimu. Sasa hapana mfalme aokoaye kwa wingi wa uwezo wake, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Bali jicho la Bwana li kwa wao wamchao. Amen. Hao wanaomwishia, hao wanaomtegemea, hao wanaomtumaini, hao ambao wanatembea nao, jicho la Mungu liko kwao. Ndio maana nimekuambia usimtafute Mungu kwa sababu una shida sasa. Sina maana kwamba shida yako usimtafute Mungu, la hasha. Mtafute tu. Lakini hata atakapoimaliza hiyo shida, usikae chini, endelea kumtafuta. Endelea kutembea naye. Endelea kumcha. Endelea kumtumikia. Mungu awe sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanamhitaji Mungu wanapokutana na shida. Amen. Na wakati mwingine utaona kanisani wanapotea, lakini ukiona amekuja ujue kuna kitu kimemchoma. Haleluya. Kuna mahali amefinywa. Ndio utamwona sasa anaanza kuja. Bwana asifiwe mchungaji. Usifanye hivyo. Mwambie jirani yako usifanye hivyo. Mwambie mche Mungu siku zote. Usisubiri upate matatizo. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua hata katika maisha ya kawaida kuna mtu mwingine akikusalimia unajiuliza kuna nini? Kwa sababu hana kawaida ya kukusalimia, sio jamani? Au anakuja nyumbani kwako sikia hodi, ujue kuna shida. Kwa sababu anapokuwa hana shida hakuhitaji. Mmewahi kukutana na watu wa namna hiyo? Mbona mnaona uzito? Haleluya. Bwana asifiwe. Kama unataka mahusiano na mtu katika undugu, onyesha hata ukiwa unavyo vingi. Sio unapokuwa na vingi humuhitaji.
Unapokuwa umepungukiwa ndio unaanza kumtafuta na kumsalimia. Unafikiri hajui, anajua, atakusaidia tu kwa sababu ndugu yake. Ila sio vizuri. Sasa hivi wengine ndio tunafanya kwa Mungu wetu. Tunapokuwa hatuna shida, hatuhitaji ushirika na Mungu. Tunahitaji ushirika na Mungu tunapoona tumepungukiwa, tuna shida, tunaumwa, tunaingia katika majaribu magumu mazito. Hapo ndio utasikia kilio. Bwana asifiwe. Yeye amtegemeaye Bwana anamcha Mungu wakati wote. Ndio maana anasema, tazama jicho la Bwana likwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Haleluya. Anasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Kwa nini? Kwa sababu wanamcha Mungu, wanatembea na Mungu. Kwa hiyo Mungu kwao yupo wakati wote. Haleluya. Mungu kwao yupo wakati wote, sio wa kutafutiza. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine ili sasa amtendee Mungu jambo, anaanza kwenda kwa Mungu, anaanza kutubu. Mungu nisamee, Mungu nisamee, nilikuwa siji kanisani, Mungu nisamee. Alafu anatengeneza ndio aseme Bwana Yesu, kutana na mahitaji yangu, kutana na shida yangu, kutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu awe sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Liitie jina lako kama Daudi anasema, nilimwita Bwana asubuhi, nikamwita na mchana, na adhuhuri nikamwita, na usiku nikainua mikono yangu kumwita Bwana. Maana ni sehemu ya maisha yako Mungu wako, na amejaa maishani mwako. Miujiza ni sehemu ya maisha yako. Haleluya. Mungu anakutendea mambo mengi. Kwa hiyo hakuna mfalme anayeokoa kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Maanake usitegemee akili zako kusema kwamba pale kama si uwezo wangu nisingeweza. Amna, ni Mungu anayetuokoa, ni Mungu anayetutetea. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 7, soma mstari wa 2 mpaka wa 7. Waamuzi. Tunajifunza kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu.
Waamuzi sura ya 7 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Gideon, watu hao walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidian katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yoyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake, kama vile mtu kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Mstari wa 6, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 waliolamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao kila mtu mahali pake.
Bwana asifiwe. Tunajifunza habari za Gideon, huyu ambaye alikuwa shujaa, alishinda vita kwa watu 300. Japokuwa jeshi lilikuwa kubwa, walipo